Afisa mkuu wa mbuga ya wanyamapori ya Nakuru na mkuu wa kitengo cha upelelezi wa jinai eneo la Nakuru Mashariki hii leo wanatarajiwa kufika mahakamani kuelezea aliko Brian Odhiambo ambaye anadaiwa kupigwa na kukamatwa na maafisa wa huduma za wanyamapori katika mbuga ya ziwa la Nakuru. Hakimu Julius Nangea aliwaamrisha maafisa hao kumwasilisha Brian Odhiambo mahakamani akiwa hai au la. Ivan Zasiba anaungana nasi mubashara kutoka Nakuru kwa mengi zaidi. Asiba, hujambo? Maafisa hao wamefika mahakamani kama ilivyotarajiwa?
Ya, sijambo Mashirima. Maafisa hao ulivyosema ni hakika kwamba walikuwa wafike, lakini kufikia sasa ni kwamba kikao hicho kimeahirishwa hadi mwendo wa saa 5:30, ambapo sababu kuu ya kuahirisha ni kwamba yule anayesimamia mbuga Nakuru ya wanyama ya Nakuru hajafika katika mahakama, na akiomba kwamba apewe chini ya saa 1 atakuwa mwenye kujiwasilisha, lakini yule ambaye ni mkuu wa kiupelelezi katika Nakuru Mashariki amekuwa tayari. Lakini moja kwa moja tulipo ni hapa nje ya mahakama, ambapo tutakuwa nikizungumza na familia na vile vile viongozi na wanaharakati. Naseme tu kwamba marafiki wa familia hii ya Brian wote wakiwa hapa kuona ni lipi litakalokuwa likiendelea katika kikao hiki cha leo, ambapo mbele ya mahakama au hakimu Julius Nangea. Tukianza tu pengine na mama bibie Brian, na tuambie tu kidogo kwa dakika moja, tuambie pengine mmekuwa mahakama jana, tuliona kwamba gwaride lilifanyika lile kujaribu kutoa iwapo pengine yule wahusika katika kupotea kwa Brian wangebainika. Sauti yako ni ipi?
Naitwa hivi huko Okelo. Tumekuja at least kuona kama watatuletea Brayo, but hata KWS waja pia kotini. Yaani kitu tu mimi naweza omba. Najua mnaweza taka KWS anaweza taka ku conceal evidence. But sisi tuko willing, hata kama mtamtupa mahali tunaweza mpata, we are very willing, very willing. Tuache tu kuzungushana, we are no longer kids, kindly. Kindly tu. Just be human. Na mjue ni baba mtu, mjue huyu ni mume wa mtu na huyu ni mtoto wa mtu. Kweni tuna hutu. Tuna mengi, kweni tuna hutu.
Huyo ni bibie Brian akizungumza nasi. Pengine tu mamake Brian, kwa dakika moja tuambie, we kama mama mzazi umekuwa hapa jana, ulikuwa katika kituo cha Central Police. Niseme tu kwamba tangu mwendo wa saa 4 hadi jioni saa 1 bila kufanya lolote wiki nzima, siku 10, leo siku ya 11. We kama mzazi vipi?
Kwa jina naitwa Elizabeth Auma. Nimesunguka ya kutosha. Leo nilikuja hapa nikijua mtoto wangu analetwa hapa. Hata nimembebea sweta juu baridi imemkula sana. Nimemletea hii sweta avae, anakulwa na baridi. Hao watu wa KWS waniletee tu mtoto wangu, hata kama ni baridi amekulwa ya kutosha. Waniletee tu mtoto.
Pengine tu hatutaweza kuzungumza na mama Elizabeth kwa sababu ya pengine ya machungu anayopata kufikia sasa hivi. Tunajua umekuwa karibu sana kwa safari hii ya kuhakikisha kwamba familia pengine Brian amepatikana. Wewe kapi kutoka Vocal Africa, Halidi Hali Hussein, pengine tuambie hali vipi, unafikiria pengine haki itapatikana?
Leo hii koti ilikuwa imeamuru kitengo cha DCI pamoja na KWS wamlete Brian hapa mahakamani akiwa hai ama akiwa amefariki, na kesi imeweza kuanza, lakini la kushangaza kabisa ni kwamba wengine wote wamefika, lakini KWS bado hawajafika hapa, ambao wao ndio wahusika wakuu, na hadi hivi sasa haijafika. Kwa hivyo koti imeahirishwa ili kuwapatia muda waweze kufika hapa watueleze, na sisi sote tuko hapa pamoja na familia na tunangoja kuona, kwa sababu tunamtarajia afikishwe hapa mahakamani.
Tupate sauti ya IMLU. Nyinyi ndiye ulioanzisha safari ya kuelekea mahakamani, pengine ka IMLU mmeona kwamba safari hii vipi?
Kama vile mwenzangu amesema hapa ni ya kwamba kesi imeanza lakini imeahirishwa, ambayo hatutaki kutaja. Lakini sasa kama IMLU tunatarajia ya kwamba before the end of the day tutapata jawabu, kwa sababu DCIO ambaye alikuwa summoned na amefika. Mkubwa wa KWS hajaonekana, lakini nimesikia kwa mtandao akiongea akisema anamwakilisha. Kwa hivyo tunatarajia haki itapatikana. Kwa hivyo after 1 hour we are going back to the court.
Tupate sauti ya viongozi. Najua kwamba viongozi pia mmekuwa hapa, mmekuwa wenye kufuatilia swala hili kiukaribu. Wewe kama daktari mbaye, pengine tuambie uwepo wenu hapa, nyinyi kama viongozi wa Nakuru, ni lipi mnafanya kuhakikisha kwamba pengine Brian au familia yake inapata haki?
Asanti. Ya kwanza ni kuweka mkazo na kuweza kuambia serikali na kusema ya kwamba hakuna mtu ako na uhuru wa kushika mtu zaidi ama kupoteza uhai. Mimi kwangu sitasema ati walete Brian kama ako uhai ama amekufa, kwa sababu hakuna mtu ako na uwezo na nguvu na right ya kuua mtu. Kwa hivyo mimi nasema Brian aletwe tumuone, mama amelete nguo ya kuvaa, kwa sababu hakuna mtu ako, tunafikiria, sitaki kufikiria kuna mtu ako na nguvu dunia hii ya kupoteza mtu uhai. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, hii jambo ikiwachiliwa hivi, one life missing is a life too much. It can be your brother, kesho inaweza kuwa dada yako, inaweza kuwa your cousin. Kwa hivyo mimi nasema Brian aletwe akiwa uhai hapa. Hiyo ndio mimi nataka kusema hapa.
Haya basi, mlivyoona wengi wapo hapa kuzungumza na kujua pengine haki inapatikana kwa wanafamilia hawa, ikibainika kwamba leo ni siku ya 11 baada ya Brian kutoweka na kutojulikana alikoenda alipokuwa mikononi mwa maafisa wa KWS eneo la Manyani, kaunti ya Nakuru Bondeni. Tuseme tu kwamba taarifa hii tumekuwa tukifuatilia kwa siku ya 11 mtawalia. Siku hizi 11 tuliona kwamba siku 7 zilishusha maandamano katika kaunti hii ya Nakuru, wakazi wakiandamana, wengi wakiwa katika eneo hilo la Bondeni, Manyani na Lakeview, tukiona kuwa siku ya Alhamisi wiki jana wakaweza kuchoma wakazi waliokuwa na ghadhabu, wakachoma mbuga hiyo ya Nakuru ya wanyama, ikaa kuashiria kwamba wanataka Brian, na vilevile pia matukio ya kimsururu, matukio akiwa yanafuatana kila siku. Lakini taarifa ambayo kufikia sasa kitendawili hiki hatujui ni nani atakayetegua, tukiona kwamba wale maafisa wa usalama, vyombo vya usalama, hakuna aliye tayari kuzungumza na mwanahabari au mtu yote kumwambia pengine ni lipi linaloendelea. Lakini taarifa ambayo tutakuwa tukizidi kuifuatilia kiukaribu na kujua pengine kitendawili hiki ni nani atakayekuwa mwenye kukitegua. Mimi Evan Nasiba, kazi kwako Mashirima.
Naam, shukrani Nasiba. Bila shaka ni matumaini yetu kwamba Brian Odhiambo ataweza kuwasilishwa mahakamani na masuala hayo ndio yatakuwa msingi wa mdahalo wetu hii leo kwenye Mwenge wa Kaunti, ambapo tunazungumzia hivi visa vya utekaji nyara na kupotea kwa watu ambao bado hadi sasa wengi wanatafutwa na jamaa zao.